Kweli kuhusu madai ya utekaji wa wanachama wa Chadema. Katika siku za hivi karibuni kumekuwa na kauli zinazotia mashaka kwa wananchi juu ya matukio ya kupotea kwa watu. Watu wengi wamekuwa wakihusisha na kulituhumu jeshi la polisi bila kufanya uchunguzi wa kina, ikiwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuwa kikitoa madai ya kuwa wanachama na wafuasi wake kadhaa wametekwa na serikali. Hata hivyo, uchunguzi wa kina unaonyesha ya kwamba madai haya yanakosa ukweli na yanatumika zaidi kama propaganda za kisiasa. Uhalisia ni kwamba watu wengi ambao Chadema inadai wametekwa na serikali kwa hakika ni watu wenye shughuli za kibiashara zinazotia shaka.
Akizungumzia suala hilo, kamanda wa polisi mkoa wa Rukwa, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Shedrack Masija ametolea ufafanuzi juu ya tukio hilo.
Kama mitandao inavyoelekeza au inavyosema kwamba kuna swala la utekaji, hilo nilikanushe tu kwa nguvu zote kwamba hakuna utekaji wa aina yoyote uliotokea kwenye mkoa wangu wa Rukwa. Nimekwisha wasiliana na familia ya ndugu huyo anayedaiwa kutekwa na watu ambao inadaiwa kwamba walijitambulisha wanatoka ofisi ya RPC. Nimewasiliana nao ndugu zake, wanasema jambo hilo halipo. Kwa kifupi, walikuwa kwenye maongezi tu ya kawaida nyumbani, akapigiwa simu akaondoka, basi ndio hivyo, hakuaja kwamba hajarudi mpaka leo. Na ilikuwa tarehe 26 mwezi Julai, mpaka leo hajaonekana.
Kwa jina naitwa Agata Abel Kipanya, ni mdogo wake Dionisi Kipanya. Kaka yangu Dionisi Kipanya tulikuwa tunaishi naye nyumbani maeneo ya Chanchi Stand hapa Sumbawanga mjini. Kaka Dio alitoweka toka siku ya tarehe 26 ya mwezi wa 7. Kaka Dio siku ya mwisho kuondoka nyumbani tulikuwa tumekaa wote sebuleni, tukawa tunapiga stori za hapa na pale. Lakini kaka Dio ni kama alipata simu ambayo yani hatukujua kama ni simu iliita au ni message. Lakini akatuambia kwamba kuna mtu anataka akaonane naye, yani kama aliweka miadi naye toka muda mrefu, sasa akawa amechelewa kwenda kuonana naye. Kwa akasema kwamba kuna mtu ndani kaonane naye hapa afu nimechelewa, hebu ngoja jamani nikamuone, kwa tutaonana baadaye. Basi tukasema sawa. Kwa toka hapo alipotoka ilikuwa mida ya saa 1 jioni. Mpaka inafika mida ya saa 4 tukawa tunajaribu kupiga simu yake ikawa haipatikani. Kwa hiyo hatumpati kwenye simu wala hatujampata popote toka hiyo siku ya tarehe 26 mwezi wa 7 mpaka sasa.
Labda alikuwa na madeni, labda ni tapeli, labda ni nini. Kwa hiyo mtu anaweza akatoweka, akakimbia, au wale wahusika wanaomdai wakamchukua, halafu baadaye huku vyama mkahamake kwamba katekwa, wakati sio.
Mfano mzuri uliofanyika katika mkoa wa Rukwa ambapo kupitia takwimu za TCRA mikoa inayoongoza kwa matukio ya simu za ulaghai hadi kufikia Disemba 2023 idadi yake ni kama ifuatavyo: Mkoa wa Rukwa ni 7666, Morogoro ni 7171, Dar es Salaam ni 1717, Mbeya ni 1549, Tabora ni 590 na mkoa wa Songwe ni 328.
Kwa jina mimi naitwa Respich Maengo, ni mkazi wa Sumbawanga na nimekuwa hapa Sumbawanga kwa miaka mingi. Swala la utapeli kwa hapa Sumbawanga, kwa mfano mimi hata siku hii ya leo nimepigiwa simu na tapeli aliyejiita mhudumu wa Voda, lakini namba iliyotumika ni Airtel. Jambo ambalo unaona wazi kwamba huyu sio, ni tapeli.
Mimi Anastasia Msango. Hapa kwetu Sumbawanga tuna changamoto kubwa sana. Tuna matapeli wengi. Unaweza ukawa una kazi yako, wanakuja kwa maneno matamu matamu sana. Kama mimi hapa ni muuza samaki, wanaweza wakaniambia hivi, bwana, hizo samaki tunazihitaji, unauza shilingi ngapi? Nawaambia bei, nauza bei kadhaa. Bwana, niletee sehemu fulani. Inapopeleka ile sehemu, kumbe tayari mwingine huku wameshabonyezana huku, anachukua zile samaki kuja kuangalia sehemu walipoenda. Sasa tunachokiomba wananchi, tusaidie.
Mimi kwa majina naitwa Ngusa Mwamakula, ni mkazi wa mkoa wa Rukwa hapa Sumbawanga mjini. Pamoja na mkoa wetu wa Rukwa, hiyo changamoto ipo miongoni, mimi mwenyewe nilikuwa miongoni mwa hilo tatizo nilipata, wakasema nitume hela.
Akasema mimi nani humu salio kwenye M-Pesa sina, wakatuma message kwa forward ya kwao, lakini mimi kwa ujuzi wangu au utambuzi wangu nikajua hawa ni matapeli moja kwa moja. Na hawa watu ni wapo wako miongoni mwetu, tunaishi nao sisi wenyewe. Naomba serikali iingilie kati hili swala na kuongeza ufanisi zaidi.
Mimi naitwa Anita Mipata. Hawa matapeli au madia ambao wanazungumziwa hapa ni sasa mpaka inafika stage wanavuka mipaka ya nchi, mfano Zambia, Malawi, Kongo, kwenda kutapeli. Wakisha watapeli wale watu ambao wametapeliwa kutoka nchi hizo au mipakani humo, huwa wanakuja kuwafuata huku, maana hizo bidhaa zinakuja zimekuja kuuzwa huku mjini huku. Kwa wakiwafuata huwa wanaweza wakawateka au kuwaua. Kwa tunaiomba serikali liingilie kati litusaidie.
Ni muhimu kwa umma kuelewa ya kwamba serikali ina jukumu la kuhakikisha usalama wa raia na kushughulikia vitendo vyote vya uhalifu bila kujali itikadi za kisiasa za wahusika. Madai ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema yanaonekana kuwa ni jaribio la kutumia hali hizi ili kuhalalisha ajenda zao za kisiasa na kujionyesha kama ni wahanga wa mateso ya kisiasa.
Kwa jina naitwa Agata Abel Kipanya, mdogo wake Dionizi Kipanya ambaye ndo kaka ninayemfuatia. Kwa kweli siasa tunajua wote ina mambo mengi na tunaweza tusijue ukweli kwamba ndugu yetu yuko wapi, lakini naamini kama ikiendeshwa kiserikali, jeshi la polisi likafanya kazi yake kwa uhakika, tutajua kabisa kaka yetu yuko wapi.
Serikali itaendelea kutekeleza wajibu wake wa kulinda sheria na usalama wa nchi bila kubagua na kuchukua hatua stahiki dhidi ya yeyote atakayejiingiza katika shughuli za kihalifu bila kujali ni chama gani cha siasa anachotoka.
Kwa majina anaitwa Sanctanos Maarifa, diwani wa kata ya Molo, ni kata iliyoko pembezoni mwa manispaa ya Sumbawanga, iko huko juu. Changamoto inayoiona kwenye hili swala la wananchi wetu wa Sumbawanga, watu kutekwa, watu kutapeliwa mali zao. Mtu anajiita ni mganga wa kienyeji na nilikuwa inaonekana ni kama vile anakutibu, kumbe anakupiga udi. Akishakupiga udi, pengine anakuambia kana kwamba nipe milioni 3 au 4. Ukishampatia milioni 4 hizo ataondoka. Akishaondoka huyu bwana akiona bado lile tatizo bado lipo, ndio anatumia mbinu ya kumwambia kana kwamba niko sehemu fulani naomba uje. Akishafika pengine yule aliyekuwa anajifanya ni mganga au ni kukamatwa moja kwa moja, pengine wanaenda kumfanya wanavyojua, kuna kumuua au kwenda kumfunga na kamba au kumtupia kwenye mito mikubwa, kwa sababu anajua kana kwamba huyu mtu nishampa milioni 4. Lakini ninyi huku nyuma mnarudi kisiasa kana kwamba kama alikuwa ni wa CCM wanasema ametekwa na wanachadema au katekwa na wana CCM, kumbe alimtapeli mtu. Yule mtu akaona kana kwamba hata nimwite kiujanja, anamuita kiujanja kwamba nakuomba uje nikuongeze ile fedha, kumbe ndo inakuwa mbinu ya kumkamatia, inakuwa ni moja kwa moja.
Kwa jina naitwa Mchungaji Charles Gerard Chakupewa, ni mheshimiwa diwani kata ya Momoka. Ni kweli janga hili la madii au matapeli limezuka sana katika manispaa yetu ya Sumbawanga. Hata kwenye kata yangu ya Momoka wapo vijana ambao wanajihusisha na kazi hiyo ya utapeli. Na mtu unapomtumia message kwamba tuma kwenye namba hii, hajui message imetoka wapi. Kuna wananchi wamefika mahali wanadanganyika, lakini pia elimu endelee kutolewa na jeshi la polisi ili usalama uendelee kupatikana ndani ya kata yangu hii na ndani ya manispaa kwa ujumla.